Matumaini yangu utakuwa uko salama kabisa mpenzi mtazamaji wa Wise Vision, na kipindi hewani ni Kutoka Madhabahuni. Kama ilivyokuwa kawaida ya Kutoka Madhabahuni, huwa tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusu ufalme wa Mungu, lakini pia maisha kwa ujumla, haswa namna gani ambavyo tunaweza tukaenda vizuri kabisa pasipo kumkosea muumba wetu, kwa sababu kama tunavyojua duniani hapa sisi tunapita, tuko safarini. Kwa hiyo ni vizuri kumpendeza yeye aliye juu. Mimi naitwa Helen Chiona, karibu sana. Ambalo nina shauku leo kuweza kulizungumzia ni swala la kuvunjika kwa ndoa, na hii sio tu kwa watu wa kawaida, bali hata kwa watumishi wa Mungu, nikiwa na maana wachungaji, mitume, manabii, lakini hata washirika kwa ujumla. Imekuwa wimbi kubwa sana. Tatizo haswa ni
Yapo mengi, lakini kikubwa ni kukaa katika nafasi. Wengine uchumi unavunja ndoa, mambo mengi ya kiroho na maisha kwa ujumla yanavunja ndoa, lakini kikubwa ni kukaa kwenye nafasi, kwa sababu Biblia inasema enyi waume ishini na wake zenu kwa akili.
Sawa. Kwa akili
Kwa hiyo kuishi kwa akili kunahitaji na Roho wa Mungu. Akili peke yake inafikaga mwisho, inachoka.
inachoka.
Lakini ukiwa na Roho wa Mungu na ukiwa na ufahamu wa kimungu, unajua kuna ufahamu wa kibinadamu ndio unafika mwisho. Utakuta wengine ndio wamekimbilia makanisani, wanaomba, yani mchungaji, akili yangu imefika mwisho. Kwa hiyo anahitaji kupata tumaini jipya.
Inachoka. Kwa hiyo unataka kuniambia kama mwanaume atasimama katika nafasi yake, ndoa haitokufa.
Yaani ndivyo hivyo, ndipo hivyo.
Vipi lawama ambavyo inakuja kwa mwanamke kwamba mke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe?
Anabaki kwenye nafasi ya kuombea ndoa. Biblia inasema wako wapi wanawake wanayejua kuomboleza?